Hapana shaka umzima na buheri wa afya. Karibu katika dakika 30 za mipaka ya wekundu wa Msimbazi, Simba. Kubwa wiki hii ni michuano ya African Football League. Simba aendelea kuing'arisha Tanzania. Karibu sana shabiki lialia. Hii ni Simba TV. Timu ya Simba imeendelea kuvunja na kuweka rekodi mpya kila uchwao katika soka la Tanzania. Na katika hali ya mshangao mkubwa, mara hii Simba imepewa heshima ya kipekee kuwa wa kwanza kuyafungua mashindano ya African Football League nchini Tanzania baada ya kushuhudia ukarabati mkubwa wa uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, ukiashiria heshima ya michuano hiyo mikubwa na ya kwanza Afrika na duniani. Ujio wa viongozi na wadau wakubwa wa mpira wa miguu duniani ukaongeza chachu ya kipekee kuelekea michuano hiyo. Rais wa shirikisho la mpira ulimwenguni FIFA Gianni Infantino, Rais wa shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF Patrice Motsepe, kocha wa zamani wa klabu ya Arsenal inayoshiriki ligi kuu ya Uingereza Arsene Wenger, na mamia lukuki ya watu maarufu walioipamba siku ya kipekee kwa mpira wa miguu Tanzania.
Karibu sana, karibu sana. Today is a very special day in the history of football in Tanzania. Today, we are going to show the people of Tanzania, the people of Africa, the people of the world, the beautiful football in Tanzania. Remember, a few years from now, today we are launching the biggest football club competition in Africa, in Tanzania. We will be seeing today two of the best football clubs in Africa. Let me start. I must start by wishing good luck to Simba. I must also wish good luck today to the wonderful team from Egypt, Al Ahly. Welcome, Al Ahly. Now, a special thank you to our brother, the president of Zanzibar, who is with us. Can we please welcome the president of Zanzibar? And I also have to thank the Minister of Sports, the President of Football in Tanzania, Wallace Karia. Can the two stand up? Let's clap hands for them. Chairman, President. And now, before I introduce my brother, I want to start with two other brothers. Let's welcome the chairman of Simba, my brother, Mohammed Dewji. And we must We must also welcome the leader of the delegation from Al Ahly. Here is our brother who's the deputy chairman. Let's clap hands for the chairman of Al Ahly. I am now going to finish. There are two other things I want to say. Number one is, remember, for the first time in the history of African football, the AFCON is coming to Tanzania in 2027. I will now welcome my brother who has spent many years, lots of hard work, lots of commitment. He is the partner of CAF, he is the partner of African football, the president of football in the world, the president of FIFA, Gianni Infantino. Before I conclude, I want to thank all of you. I want to thank the people of Tanzania because we know Tanzania is a proud football nation. Thank you for coming to the stadium. Asante sana, asante sana, asante sana, asante sana.
Okay. Simba nguvu moya. Simba nguvu moya. That's noise. Ahli yalla. Okay. Karibu Tanzania. Well, this is passion. This is love. This is Tanzania. This is Africa. This is Simba. This is Ahli. This is CAF. This is FIFA. And this is football. Football unites the world, and today football unites the world from here, from Tanzania. Enjoy the best competition in African football and what will become the best competition for clubs in world football. Enjoy the African Football League. Asante sana.
Burudani kabambe kutoka kwa shabiki lialia wa wekundu wa Msimbazi, msanii mkongwe na maarufu wa kizazi kipya Ali Saleh Kiba, ukaashiria ufunguzi rasmi wa michuano hiyo.
Sisi sio milima, tutakutana. Sisi ni people, tutaonana. Baba! Mke wa mtu tu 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 sumu. Kwenye jambo la mtu tu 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 kambali. Mume wa mtu tu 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 sumu.
Kwenye jambo la mtu tu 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 kambali. Kuna jela noma sana. Kuna jela. Ninachojua pesa karatasi, ninachojua pesa karatasi, ninachojua pesa karatasi ni maua, pesa karatasi ni maua. Wale walosema utoboi leo wako wapi? Walosema utoboi leo wako wapi? Wapite kule, wapite kule, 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 wapite kule. Sisi sio milima, tutakutana. Sisi ni people, tutaonana. Sisi sio milima, tutakutana. Tukiwa kama people, kitaumana, umana. Mke wa mtu tu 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 sumu. Kwenye jambo la mtu tu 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 kambali. Mume wa mtu tu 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 sumu. Kwenye jambo la mtu tu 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 kambali.
Unamjua Simba? Unamjua Simba? Thank you so much. Tanzania. Thank you.
Sasa ukafikia wakati ule ambao kila mmoja alikuwa anausubiria kwa hamu. Ni soka lililojaa ufundi na uhodari kutoka katika miamba ya Afrika, yaani Simba Sports Club dhidi ya Al Ahly. Al Ahly wakawa wa kwanza kumfunga Simba katika dakika za mapema, ingawaje haikuwa rahisi kwa mnyama kupoteza wala kufungika. Pira objective likapigwa na hatimaye sare ya kufungana mabao 2-2 ikawa ndo silaha ya mchezo. Mabao pekee ya Simba yalifungwa na Kibu Dennis katika dakika ya 52 na Sadio Kanouté aliyefunga katika dakika ya 59.
Yuko pale Chama Mwamba Lusaka, jaribu kuweka ndani kule, Saido Mohamed Hussein, Saido Godfather Bujumbura, antibiotic, weka cross kumtafuta Baleke, bado ongeza ndani kule, yes! Ni Rastaman Kibu Dennis Prosper. Usimkatie mtu tamaa katika maisha yako. Raia wa kigeni wanaifurahia Simba ya Dar es Salaam inafanya makubwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, mahala ambapo wanaweza kageuza maji yakapanda mlima, mahala ambapo wanaweza kapenya katika tundu la sindano kama ngamia, ingawa haiwezekani. Mwamba wa Lusaka mwekea Kibu Dennis Prosper. Simba wanaanza kushangilia Dar es Salaam, wanashangilia usiku na wengine usiku wa manane. Bila shaka watashangilia wanaoteseka, bila shaka ni wengine tena. Godfather Bujumbura, Saidoni Wanzonkiza anaiweka ndani kule, kuna nafasi nyingine. Maajabu haya ya Heno Kinunga paka Varane. Ni Sadio Kanouté Putin. Moise Katumbi naye anasimama. Simba naibadilisha Dar es Salaam kuwa nyekundu. Al Ahly wanaonja joto wakati wa Dr. Damas Ndumbaro pamoja na Dr. Hussein Mwinyi, rais wa Zanzibar, wanashangilia. Ilikuwa ni kona ya Sadio, amejaribu kuizungusha katika engo ngumu sana. Alshanawi ameona manyoya tu. Simba anabadilisha kila kitu hapa, ni kama wanaweza kuchota maji kwenye ndoo akajaza bahari ambayo haiwezekani, lakini imewezekana. Putin, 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 Sadio Kanouté.
Baada ya kumalizika kwa mchezo wa jijini Dar es Salaam, Simba ikakwea pipa kuwafuata Al Ahly nchini Misri kucheza mchezo wa marejeano. Na hapa kila shabiki na mpenzi wa klabu hiyo hakuacha kuwatia moyo wa matumaini mashujaa hao.
Naiombea matumaini makubwa sana kwa sababu naiamini timu yangu inaweza ikafanya vizuri. Ukiangalia mchezo wa kwanza ambao tumefanyia huku, umeona timu yenyewe ilivyojitahidi.
Kwa situation kama ile pale inatupa confidence kuonyesha kwamba sisi tukienda kule lolote linaweza likatokea. Kwa amani kwamba tunaenda kushinda kwa kifupi, yani tunaenda kushinda na tunafuata hatua nyingine inayofuata.
Mimi nawatakia kila laheri, ila tu angalau kocha afanye marekebisho fulani fulani, kwa sababu kama watu wanafunga afu watu wanarudisha, na hapo ulikuwa uwanja wa nyumbani wamepoteza, basi tunawahitajia huko akafanye mapinduzi.
Tuna matumaini makubwa, tunaamini katika timu yetu, ni timu bora, ni timu kubwa ambayo inajua kucheza michezo hiyo. Tuna imani na mwalimu wetu, ni mwalimu mkubwa ambaye ni mwalimu ambaye amechukua ushindi katika mechi kubwa. Wachezaji wetu wana commitment, wanajua majukumu yao uwanjani.
Sisi tumeshacheza na Waarabu mara nyingi sana, tumeshawahi kumtoa Zamalek, yani tuna rekodi nzuri pale Cairo.
Na waombea Simba waweze kupata ushindi, maana pale wanawakilisha nchi.
Sisi kama Simba tumejipanga vilivyo. Tuliwahi kufungwa hapa miaka ya nyuma na timu moja kutoka Zambia, lakini tumeenda kule kwao Zambia, akiwa rais wao yuko uwanjani, tuliwapiga zaidi ya goli zile, na waziri wa michezo yule alifukuzwa. Kwa hiyo Simba sisi kama Simba nje tunafanya vizuri zaidi. Sisi hatujali cha Mwarabu, cha Mgiriki, wala cha Msukuma, wala cha Mrangi, hatuelewi hiyo. Sisi tunapiga tu.
Simba pale wanapambana na timu ngumu, ila wajitahidi kupambana kama mchezo wa Dar es Salaam. Chochote kinaweza kana wakapindua matokeo.
Sisi pale Misri tunaenda kufanya maajabu ambayo hajawahi kutokea. Yaani tunaenda kushangaza Tanzania na Afrika. Kwanza tuna wachezaji wazuri. Kocha wetu ni mzuri, ana mbinu. Yaani tunaamini anaenda kufanya kitu cha tofauti.
Mimi nina 90% kwenye 100 kwamba timu yangu inaweza ikafanya vizuri kwa sababu tuna wachezaji waliokuwa bora, tuna mwalimu mwenye mbinu, bado wachezaji tuliokuwa nao ni wachezaji ambao washacheza mechi kubwa kama zile.
Mnyama akatua Misri salama salmin kwa Al Ahly katika dimba la kimataifa la Cairo na hatimaye mbungi likapigwa. Huu ulikuwa mchezo wa kuamua hatima ya kila mmoja kusonga mbele ya hatua ya nusu fainali au kuhitimisha hatua ya robo fainali. Klabu ya Simba ilikuwa ya kwanza kupata bao la kuongoza katika dakika ya 67, Sadio Kanouté akiweka mpira wavuni na kumfanya mlinda mlango nambari 1 Afrika El Shenawy kubaki na kigugumizi.
Ilikuwa nzuri zaidi, bado Simba na umiliki. Kibu Dennis eka mpira ule kwa Shomari Kapombe na mimina cross ndani kule katika nafasi Saido, usijizime data, usijizime data. Wanawaambia Ahli, tamba pande zako, pande zetu hautambi. Hey, hey. Wamefungwa tena bwana, wamefungwa tena bwana. Ni Shomari Kapombe alimimina cross nzuri, akakutana nayo Sadio Kanouté akaruka juu. Kanouté wa kwanza, lakini akaenda kuimaliza biashara. Sadio Kanouté yeye ndo kwanza aliruka juu, lakini akaukosa Chama Clatous akakutana nao, ukamgonga tena Sadio Kanouté. Mali ilitoka Zambia ikaenda Mali ikajaa katika nyavu za Cairo hapa nchini Misri. Mambo ni mazuri kwa wekundu wa Msimbazi, Simba.
Anawachapa nje ndani Sadio Kanouté Putin anaifanya kazi njema, mashabiki wanajitokeza uwanjani wa Tanzania.
Baada ya muda mchache, dakika ya 75 Al Ahly wakasawazisha na kufanya mzani kuwa sawa. Mnyama Simba akamaliza mpaka kipute cha mwisho kwa sare ya 1-1 dhidi ya Al Ahly, ingawaje hayakuwa matokeo mazuri kwao kutokana na matokeo ya awali jijini Dar es Salaam yaliyompatia mpinzani wake huyo faida ya magoli. Klabu ya Simba imeishia hatua robo fainali ya michuano ya African Football League kwa mbinde, huku ikiacha salamu za kibabe kwa Waarabu.
Mchezo umemalizika katika dimba la Cairo International Stadium, na hii inamaanisha kwamba aggregate ni mabao 3-3 katika mchezo huu ni 1-1, lakini matokeo ya mabao 2-2 katika dimba la Benjamin Mkapa linamaanisha kwamba Ahly wanakwenda hatua inayofuata, hatua ya nusu fainali ya michuano ya African Football League, na Simba wamemaliza mwendo hapa, warudi nyumbani kujiandaa na michuano mingine ya CAF ikiwemo ligi ya mabingwa barani Afrika.
Baada ya kumalizika kwa mchezo huo, meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ali akaeleza hisia zake namna mashujaa hao walivyoacha historia ya kipekee katika michuano hiyo, huku akiweka wazi malengo yao baada ya kurejea nyumbani.
Kwanza ni huzuni kuona tumeshindwa kutimiza malengo yetu na kuondolewa kwenye mashindano haya. Malengo yetu tuliyoweka wazi mwanzoni kwamba tunataka kumtoa Al Ahly, na tulifanya kila kinachowezekana tuweze kumtoa Al Ahly, lakini bahati mbaya imeshindwa kuwa hivyo kumtoa Al Ahly, lakini haitutii huzuni wala unyonge. Sina matokeo haya ambayo tumeyapata hilo ama matokeo ambayo tumeyapata kijumla yanatupa nafasi Simba Sports Club ya kujivunia na kuiringia timu yetu. Ni matokeo ambayo yametupa heshima barani Afrika. Hakuna mtu yoyote wa Misri ambaye anaweza akakaa na kuibeza Simba Sports Club. Ambacho tumekionyesha katika uwanja wa Cairo International pale ni kitu ambacho hakuna Mwafrika yoyote ambaye alitegemea. Lazima watu wakumbuke kwamba hii ni Al Ahly, timu namba 1 barani Afrika. Hii ni Al Ahly, klabu ya karne. Aina ya mchezo ambao tumewaonesha wao wenyewe hawakutegemea. Simba inazidi kupiga hatua siku hadi siku. Mafanikio ambayo tunayataka Simba Sports Club wala hayako mbali, yanaonekana hata kwa macho ya kawaida tu. Na niseme tu ya kwamba Simba tuna kila sababu ya kujivunia timu yetu, tuna kila sababu ya kujivunia wachezaji wetu, tuna kila sababu ya kujivunia mipango yetu. Tuna timu na kikosi imara cha kufanya chochote barani Afrika hii. Tumeshindwa kumtoa Al Ahly, lakini haitupi unyonge. Tumeshindwa kumtoa namba 1 barani Afrika, lakini tumeonyesha kwamba tunayo nia na uwezo wa kumtoa wakati wowote ule. Simba inasalia kuwa ndo timu pekee ambayo imeondolewa kwenye mashindano haya ya African Football League pasina kupoteza hata mchezo moja. Sare ya 2-2 Benjamin Mkapa, sare ya 1-1 Cairo International Stadium. Tumeondolewa kwa faida ambayo Al Ahly amefaidika nayo ya goli la ugenini, lakini hakuna namna ambayo imetuzidi, hakuna siku ambayo imetuzidi. Tumetai kwenye eneo la ubora, na ndio maana ikawa 2-2 1-1. Angetuzidi Al Ahly, maana yake ni kwamba angekuwa ametufunga walau mechi moja, lakini ameshindwa kutufunga. Maana yake ni kwamba tunapozungumza hivi sasa dakika 90 za Benjamin Mkapa na za Misri, Simba na Al Ahly tulikuwa kwenye kiwango sawa cha ubora. Yote kwa yote, wana Simba tunatembea kifua mbele, tumewathibitishia kwa vitendo CAF, FIFA pamoja na Al Ahly kwa nini na pamoja na AFL kwa nini walichagua Simba Sports Club, na hii inabaki kuwa ni mechi bora ya mashindano haya. Na rasmi hii leo tunatangaza kwamba dabi ya Afrika ni Simba dhidi ya Al Ahly. Tunarejea nyumbani kwa ajili ya kuendelea na program nyingine, na niwaambie tu wana Simba ya kwamba hili la AFL limekwisha, wala hatuna sababu ya kulijadili sana. Tuna sababu ya kujivunia timu yetu, na huu ni mwanzo wa msimu, lazima tukumbuke hilo. Kwa hiyo tunapaswa kuwekeza akili zaidi kwa yale ambayo yako mbele yetu. Mbele yetu tuna ligi kuu ya NBC Tanzania bara, lakini vile vile mbele yetu kuna CAF Champions League. Akili yetu ihamie huko, tuone ni kwa namna gani tunafanya vizuri katika mashindano haya mawili ambayo tumesalia nayo mkononi. Malengo yetu ni kuvuka hatua ya robo finali ya CAF Champions League, lakini vile vile kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya NBC. Tunatoka AFL, tunahamishia nguvu na mipango yetu yote katika mashindano haya mawili makubwa ambayo yako mbele yetu.
Simba nguvu moya. Simba nguvu moya.
Asante kwa kuitazama Simba TV. Hadi wakati mwingine.